Mtazamaji wa Lokoma TV, jina langu naitwa Tatu Kipepe, malkia wa Uswazi, jeshi bao kungu fuli mufuli muroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Kama ilivyo ada yetu, tuliwaambia kuanzia tarehe 3 Julai litashuka bonge moja la wimbi. Tuko leo kwenye maadhimisho ya 47 ya kimataifa ya kibiashara ndani ya viwanja vya Sabasaba. Lakini kubwa zaidi, niko na washiriki ambao wameshiriki kwenye tamthilia ya Wimbi. Tumekuja kujoin na mashabiki zao ambao wanaofuatilia. Lakini kubwa ni zaidi ni kwamba niko na challenge na baadhi ya watu. Nitauliza maswali ambayo yanahusiana na tamthilia ya Wimbi. Mtu ambaye atakayepatia tunampatia zawadi ya t-shirt. Nani yuko tayari jamani kwa ajili ya swali? Asogee mbele, tuna zawadi ya t-shirt inatoka. Na utamchagua pia msanii wa kukupatia hiyo zawadi ambayo unaitaka. Nani yuko tayari kwa ajili ya swali? Amko tayari jamani? Njoo hapa dada, njoo. Mbona kama wewe unajua? Njoo mambo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Msiogope. Sogea dada, habari?
Salama kabisa.
Mzima.
Kwema kabisa.
Sawa. Unaifuatilia tamthilia ya Wimbi?
Hapana, sijawahi kuisikia.
Hujawahi kuisikia? Basi sawa. Kama hufuatilii tamthilia ya Wimbi, nataka wewe unafuatilia? Ah, njoo. Kaka huyu hapa amesema anafuatilia tamthilia ya Wimbi. Njoo. Kaka amesema yeye anafuatilia tamthilia ya Wimbi. Kama unafuatilia, inaonyeshwa kwenye channel gani na ni juma ngapi mpaka juma ngapi na ni saa ngapi?
Inafuatiliwa kwenye channel ya 160 Maisha Magic Bongo, DSTV, muda ni saa 4 kamili.
Ndio? Ndio. Sawa.
Oyo!
Mpigeni makofi jamani. Mchague msanii yoyote kati ya washiriki ambao unataka akupe zawadi yako ya t-shirt.
Atanigea bro hapa.
Ah, makofi jamani. Ududu ni mwingi. Ah, jamani amesema yeye anaangalia tamthilia huwa inaonyeshwa Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 kamili usiku.
Kitu cha wimbi.
Ududu ni mwingi.
Bana, namkabidhi t-shirt yake.
Anakabidhiwa t-shirt yake. Makofi jamani tafadhali. Wimbi hiyo. Eka hivyo tuone vizuri.
Oyo, umetisha sana mwanangu. Hongera, endelea kufuatilia utapata mambo mazuri zaidi.
Umetisha bro. Mimi nikwambia endelea kufuatilia, utaonana na mambo mengine mazuri zaidi.
Asante sana, shukuru.
Sawa sawa. Mwingine ambaye yuko tayari kwa ajili ya swali jamani. Mbele dada, unakaribishwa. Mwenzako amekupoint, njoo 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 bwana. Usiogope. Mambo, sogea mpishe jamani apite. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Unafuatilia tamthilia ya Wimbi?
Ndio.
Sawa sawa. Mimi nataka uniambie jina la huyu hapa madam hapa kwenye tamthilia ya Wimbi, husika wake jina lake amecheza kama nani? Jamani madam unatuangusha madam, madam, madam. Huyu hapa madam, nataka uniambie kwenye Wimbi anaitwa nani?
Taima.
Na kama unakuja hivi kama unakataa. Punguza pressure.
Imenitoka kidogo si
Inaanza na herufi gani?
T.
T. Malizia basi. T nani? Punguza pressure.
Utaniangusha jamani.
Hutaki t-shirt jamani.
Kweli ukivaa t-shirt tutapendeza huko.
Tena black, ulivyo black fulani hivi, eh? Rangi ya chocolate. Rangi ya kizungu. T nani? Basi na huyu huku nyuma. Kabisa. Kabisa yani hujui.
Nimesahau.
Umesahau. Jaribu kidogo.
Jamani, nimesahau.
Basi itabidi endelee kufuatilia vizuri.
Lakini inaanzia na nini?
Inaanza na herufi gani?
Wewe nakumbuka T sababu tangazo ilikuwa inaonyesha ile inauliza anaitwa nani? Na mimi naitwa
Dada inaonekana darasani kwa kwanza kila siku wewe.
Amepatia herufi. Kwa hiyo sasa shabiki yako amepatia tu herufi jamani, namsaidiaje?
Jamani, basi mi naomba nimuulize swali la mwisho kabisa.
Ndio.
Sawa. Ulivyomuona huyo T, ulimuona alikuwa na kina nani?
Na husika gani?
Na husika gani pale?
Mi nilipomwona ni ile kama ameumia amekaa kwenye wheelchair.
Yes.
Okay, uliona amekaa kwenye wheelchair. Apewe zawadi jamani, apewe zawadi.
Makofi jamani, makofi! Ape zawadi yake. Unataka nani mwenyewe akupe au kuna mtu mwingine anakupa?
Yeye mwenyewe.
Mimi mwenyewe.
Makofi jamani kwake we.
Asante.
Mambo ya mimi.
Jamani, mtu akipewa zawadi kidogo kuna sehemu ya kupigia picha pia. Anapiga hapa.
Kabisa kabisa, picha muhimu.
Haiwezi kutokea tena hii.
Yeah.
Ni 771.
Haiwezi kutokea.
Ni 771 tu, haiwezi.
Okay, tuko kwenye maadhimisho 47 ya Sabasaba kwenye viwanja vya Sabasaba.
Jamani.
Zawadi zinaendelea kutoka. Hii hapa ni Wimbi series ambayo imekuja kushusha magorofa yote ya Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Picha, makofi jamani.
Oyo.
Mambo ya Wimbi hayo. Okay. Mwingine ambaye yuko tayari kwa ajili ya swali inayohusiana na tamthilia ya Wimbi. T-shirt zinaendelea kutoka jamani. Another one.
Watu bado wanajihofia jamani, hata dada, hata wewe uangaliage tamthilia ya Wimbi kweli? Kabisa dada. Au unaogopa? Wewe uko dada kabisa. Haya bwana. Bado tuko kwenye viwanja vya Sabasaba kwenye maadhimisho ya 47 ya tamthilia ya Wimbi. Mimi naomba tu kaka Mlela ungewaambia labda watu yani mawili matatu kuhusiana na tamthilia ambao hawajawahi kuiona. Lakini sasa usiwadadavulie sana, watakosa zawadi zao.
Kikubwa inatakiwa mfuatilie tamthilia hii kwa sababu tamthilia hii ni mpya ndo imeanza kila siku ya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo DSTV. Tamthilia hii inaanza kuanzia saa 4 usiku kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. So hakikisha wewe unafuatilia hii tamthilia ili uweze kuona mapinduzi ya tamthilia, kwa sababu tamthilia ziko nyingi sana mjini, lakini Wimbi limekuja kuangusha meli. Unajua wimbi tena, wimbi ni moja tu, kwa hiyo ndo hivyo.
Wimbi ni moja.
Yeah, hakikisha unafuatilia na ili utakapokutana na sisi tena sehemu nyingine uweze kupata zawadi yako ya t-shirt na zawadi nyingine nyingi sana kutoka kwa Wimbi Team, au vipi eh? Ududu.
Semeni ududu ni mwingi.
Ududu.
Ududu mwingi. Okay bwana, ududu ni mwingi. Bado tuko hapa. Mimi mama, nataka watu sasa wewe hapo niwaulize kuhusu uhusika. Yoyote jamani ambaye anaweza akaotea uhusika wa mama kwenye tamthilia ya Wimbi, atakuwa amecheza ni mama wa aina gani? Aje mbele au mpaka ni mpointi? Ah, kaka umeshachukua t-shirt. Nani anaweza kuja kuelezea uhusika wa mama? Yaani kwa unavyomuona atakuwa amecheza uhusika wa aina gani kwenye tamthilia ya Wimbi? Dada hapa, unaogopa?
Anakimbia.
Jamani, hamtaki zawadi ya t-shirt, bado tunazo, tuendelea kutoa. Dada hapa, mwana Yanga, unaogopa? Okay, bado tuko kwenye viwanja vya Sabasaba kwenye maadhimisho ya 47. Tuko pia na timu Wimbi kwa ajili ya kuongea mawili matatu kuhusiana na tamthilia yetu ambayo inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku kwenye DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo. Ni mambo mazuri, tamthilia inaweza kukufundisha, kukuelimisha, lakini pia kukuburudisha vile vile. Yaani unaangalia, unapata burudani huku ukielimika, huku ukijifunza pia vile vile. Dada hapa, mambo, njoo, njoo dada wangu, mambo mzima?
Mzima.
Sawa, naomba usogee hapa mbele, hapa mbele hapa. Unafuatilia tamthilia ya Wimbi?
Hapana.
Hapana. Sawa, mimi nataka nikuulize tu swali la kizushi. Ukimuona mama hapa muonekano wake jinsi alivyo, unaweza ukafikiria atakuwa amecheza uhusika wa mama ni wa aina gani kwenye tamthilia ya Wimbi? Yaani uhusika wake atakuwa ni mama wa aina gani?
Sijajua.
Hujajua kabisa? Yaani wewe otea.
Wamenyosha vidole.
Kwa ninavyowaza au kwa mtazamo wangu atakuwa ni mama fulani ambaye yani anafanya vitu ambavyo ni yani umri wake umemzidi, lakini anataka awe kama kijana.
Uhusika mwingine labda.
Uhusika mwingine ni mama ambaye bado hajamaliza ujana.
Eti Hapo amekuonea.
ndio.
Kanionea, unarudia lile lile.
Sawa, mwingine ambaye unaweza kujibu dada hapa. Njoo njoo, unyama au sio? Unyama sasa sio unyama, sema ududu ni mwingi.
Ududu ni mwingi.
Sawa, kwanza nataka upige kelele, sema Wimbi.
Wimbi.
Sawa, simama hapa. Unapomuona mama hapa, uhusika wake kwenye tamthilia ya Wimbi, atakuwa amecheza ni mama wa aina gani? Yaani muangalie vizuri, usimwangalie kwa uoga.
Amecheza kwenye yani mbea mmoja hivi.
Jamani. Uhusika mwingine?
Mama mwenye familia ya watoto wengi. Wengine yani wengine wasee wauni. Wengine ndo kama hivyo apole, yani ugomvi nje nje.
Wacha we, kona mama naye anaonekana ugomvi nje nje.
Yani huyo atakuwa anabwata kila siku.
Eti mama kwenye Wimbi unabwata kila siku.
Nashangaa, sijui hajanipatia huyu mtoto.
Kabisa.
Kanipa usika wa kazi nyingine sio ya Wimbi.
Kwenye Wimbi.
Angalia Wimbi nafanya nini? Mimi kweli nabwata mwanangu.
Wimbi nyewe sija kuiangalia, labda uniambie Kombolela hapo.
Kwenye Wimbi, yani unavyomuona kwenye Wimbi.
Usika wangu kwenye Wimbi nimefanyaje?
Mkorofi, mpole, mtata.
Mpole.
Mpole. Eti mama ya kweli haya.
Wacha we, sio kweli.
Sasa una nini cha kumwambia ili ajue uhusika wako?
Sikiliza kijana, mimi kule sio mpole.
Mie mkorofi tena mtata, hasa kwa vitu ambavyo sivihitaji. Hapo siwezi kumalizia mengi, angalia Wimbi.
Mwambie atakuwa anaonekana muda gani?
Da, Wimbi bwana, saa 4 usiku. Kuanzia Jumatatu kuendelea. Upo mtoto?
Jumatatu hii. Sio Jumatatu hii, hata leo Ijumaa hii unaweza kuangalia.
Imeshaanza hivi inaendelea, ipo.
DSTV channel 160.
DSTV.
Maisha Magic Bongo au sio?
Maisha Magic Bongo.
Maisha Magic Bongo.
Upo hapo?
Upo mtoto?
Nijua nitapewa shati.
Basi hata kama pale utakuwa hauna, utaenda kuangalia kwa jirani basi kwa muda wakati unaangalia utaenda kuangalia.
Hata kwa jirani, hata weekend ukienda jirani atakufukuza, hata kwa nani
Jamani,
Kuzi.
kwao.
tushawaombea hata kwa jirani, nimemwambia majirani zetu jamani, tuvumiliane kwenye Wimbi tuangalie.
Tumewaambia kwa majirani zenu.
Msilale saa 4 mkatufungia milango kwenye Wimbi kidogo, tupeane nafasi jamani, tusameheni. Tuangalie hata mpaka saa 4:30 tumalize tuondoke.
Tukikosa kuangalia saa 4:30 hata marudio majirani, jamani msitufukuze.
Mimi ninavyojua kwamba Wimbi linaonekana muda ambao chakula kishapita. Kwa mtu akija ile saa 4, saa 4 kasoro
Njoo, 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 njoo. Mimi dada sikuachi. Sikuachi. Njoo, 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 njoo dada. Kuna zawadi ya t-shirt inatoka hapa. Karibu. Sasa kumbe mwenzetu ulipata ajali kwenye Wimbi na usemi. Ehe, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Karen.
Sawa, umesema atapona kwenye ile ajali. Ajali yake isababishwa na nini?
Ajali yake alitekwa.
Nana. Makofi jamani, makofi tafadhali. Sawa, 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 sawa. Na kwenye Wimbi pia husika wake jina lake anaitwa nani? Jina lake Gumgumu eh?
Yeah.
Sawa, kwa hiyo unavyomuona kwenye hiyo ajali atatoboa.
Atatoboa.
Kimungumungu.
Atatoboa. Si alitupwa baharini huyu.
Jamani, mpigeni makofi, amepatia makofi Wimbi. Sawa, unataka sasa hapa kuna mama, kuna madam hapa, kuna dada, kuna kaka pia hapa. Chagua msanii ambaye wewe unataka akupe zawadi yako ya t-shirt.
For sure wote nawapenda, ningependa nipo na wote.
Wote wakupe.
Yes.
Sawa, sogea hapa kwenye bana kwa ajili ya picha.
Kidogo kusogea.
Tunaomba jamani nafasi kidogo. Dada umejitenga, dada sijapenda, sijapenda. Njoo umpe zawadi ya t-shirt. Turudi nyuma kidogo jamani.
Haya. Ndio hivyo, ndio tushapewa wote, wanapewa na wote jamani.
Njoo mpeni wote.
Kamera picha.
Kamera, picha. Unakwama wapi?
Wimbi.
Hapo. Makofi jamani. Sawa dada, mimi nikwambie tu endelea kufuatilia tamthilia nzuri ya Wimbi.
Asante.
Sawa. Bado tuko hapa. Kubwa kabisa ni kuhusiana na series ya Wimbi ambayo inaonyeshwa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 4 kamili usiku. Si kukosa, ni tamthilia nzuri kabisa. Nani mwingine ambaye yuko tayari kwa ajili ya swali jamani? Tuna zawadi ya t-shirt hapa. Swali ambayo inahusiana na tamthilia ya Wimbi. Mwingine dada hapo. Anaweza cha kuzungumza. Mwingine jamani. Anti hapa, anti, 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 njoo, njoo, njoo. Njoo bwana, usione aibu madam hapa. Ufuatilie tamthilia ya Wimbi. Aha, sawa. Kama unataka kuanza kufuatilia ni vizuri. Tamthilia inaonekana kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa. Kata.